Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama, Flora Sangiwa, ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu ongezeko la usafirishaji haramu wa binadamu, hususan watoto kutoka nchi jirani wanaofika kwa lengo la kufanya kazi za ndani katika wilaya ya Kahama. Sangiwa amesema hali hiyo inachangia kwa kiwango kikubwa mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania, kwani watoto na vijana hao huingia nchini kwa njia zisizo rasmi, huku wakijifunza lugha za wenyeji kama Kisukuma na Kiha ili kuficha utambulisho wao. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kahama tunaweza tukasema business center, lakini ni center ambayo inapokea watoto wengi kutoka nchi zetu za karibu, Rwanda na Burundi, ambako kumekuwa na vita ya muda mrefu. Kwa watoto wanakuwa kule makambini wanatoroka. Center ya kwanza kubwa ya kibiashara ni Kahama, wanafikia Kahama. Kwa kila siku mabasi ya kutoka Kigoma, Kibondo, Kakonko huko yanamwaga watoto hapa. Sasa watoto wakifika hapa wanapokelewa na watu. Aidha wanapokelewa na watu au wanadakwa pale stendi. Kuna watu ambao wanawaagiza kabisa, ambako ndo tunaenda kwenye ile trafficking sasa ya watoto. Kuna wale ambao wanawasafirisha, lakini wengine wanaingia kiivo. Unaona? Kwa hiyo wanaenda sasa kupelekwa kutumikishwa. Tumekutana wale wenyeji wa hapa, tumekutana na hizo scenario nyingi sana za aina hiyo, unakutana nao. Wengine anaajiriwa bila ujira au ujira mdogo sana, anakuwa anauza mayai. Sasa tunaingia kwenye child labor. Na sisi tumekuwa ni janga sasa hivi Tanzania, yani tunapokea watu kutoka hao majirani zetu kutoka sehemu yoyote wanakuja. Na wengi wanakuja wanajificha. Wakijificha wanajifunza wengine Kisukuma kidogo, Kiha, alafu wanajidai ni Wasukuma au Waha. Kwa hiyo ndo tatizo kubwa tunalokutana nalo. Kuna vijana wengi wako mtaani unakuta wanafanya biashara, baadaye wengine wanao survive wanaweza wakaja kuwa vizuri, anafanya biashara zake na yeye, lakini sasa anakuwa amekuwa katika sio maadili ya Kitanzania. Kwa wale ndo wanatuletea shida, wanakuja kutuharibia Watanzania wenzetu wale ambao wamelelewa kwenye maadili mazuri. Wanawaoa mabinti zetu au vijana wetu wanawaoa au mabinti waliokuja na tabia hizo. Kwa hiyo tunajikuta tunakuwa na jamii ambayo kwa kweli haina nidhamu. Ni shida kwa kweli, ni mchanganyiko wa issues, ni mchanganyiko wa issues. Lakini tuwasaidie, ni Watanzania wenzetu, jamii yetu, ni majirani zetu, wanahitaji kuishi na waishi maisha mazuri.
Kwa majina naitwa Swaiba Chemchem, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Manispaa ya Kahama. Ni kweli Kahama kumekuwa na tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu, haswa watoto, na wanakuja kwa dhamira ya kutumikishwa. Kwa hiyo tatizo hilo sio dogo, ni kubwa, kwa sababu tumeshafanya, tunaona tunapokea kila siku watoto. Kila basi linaloingia kutoka Ngara, Kigoma, lazima liwe na watoto. Kwa hiyo imekuwa tatizo kubwa. Lakini sisi kama halmashauri na kushirikiana na wadau tofauti tofauti tumeshaanza kulifanyia kazi. Hatua ya kwanza, tumeanzisha dawati la ustawi wa jamii katika stendi zetu za Kahama, ambapo tunakagua kila basi linaloingia kuona kwamba lina watoto, na mtoto tutakayempata basi tunamkamatia hapo na kufanya taratibu zingine ikiwemo kumrudisha katika familia yake. Lakini vile vile tunashirikiana na jeshi la polisi. Tumeweka vituo vya trafiki kando ya mji wa Kahama, ambapo katika kila kituo kunakuwa na jeshi la polisi linakagua watoto wote wanaoingia bila walezi au wazazi ambao wameambatana wako peke yao. Kwa hiyo hiyo nayo imetusaidia kukamata watoto wengi wanaosafirishwa katika ili wimbi la usafirishaji haramu. Lakini pia tunaendelea kuchukulia hatua wale wote ambao tunawakamata wanatumikisha watoto wadogo. Kwa ujio wa hili shirika la Wote Sawa itakuwa ni chachu ya mabadiliko katika manispaa yetu. Kwanza itatusaidia kuongeza nguvu pale serikali tulipokuwa tunafanya, ikiwemo kutoa elimu, lakini pia kuwasaidia hawa watoto tayari ambao wameshasafirishwa na kuwarudisha, kuunganisha na familia yao. Ukiangalia manispaa ya Kahama, katika kila robo tunarudisha watoto na kuwaunganisha na familia yao sio chini ya watoto 200 ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo utaona ni jinsi takwimu ilivyo kubwa. Kwa hiyo kwa ujio wa shirika hili utatusaidia sana sisi kama halmashauri kupunguza huu mzigo tulionao. Na si ajabu tukarudisha wengi zaidi, kwa sababu tunahisi sisi tunarudisha wengi, lakini kulingana na mfuko wa halmashauri. Kwa hiyo kwa sababu tumeongezewa nguvu tutarudisha wengi zaidi. Lakini pia ukiangalia jamii yetu ya Kahama, Watoto wanaoingia kupitia njia zisizo rasmi ni wengi pia. Kwa hiyo watoto wengi wanatumikishwa hasa majumbani. Kwa ujio wa hili shirika la Wote Sawa kwa kutoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani inatusaidia sisi. Kwa hiyo wafanyakazi pia watajua haki zao za msingi na tutapunguza wimbi la utumikishaji wa watoto wadogo, na nahisi sasa jamii yetu itaanza kuajiri wasichana ambao wenye uelewa mkubwa na wanaojua haki zao.
Jina langu mimi naitwa Elia Charles Moshi. Mimi ni kaimu afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kahama. Kuna watoto wanatoka nje ya nchi kwa maana ya Burundi, Rwanda. Wakifika hapa maanake ni kwamba wanafanya kazi za kutumikishwa ikiwa ni pamoja na kwenye mashamba. Kwa mfano ukienda tu hapa kuna halmashauri moja inaitwa halmashauri ya Ushetu ambapo kuna mashamba mengi sana ya tumbaku. Kwa hiyo ukienda kule, hii inakuwa kama ni njia tu ya kuelekea kule. Ukienda kule unakuta watoto hao wanafanya kazi hizo. Lakini pia kuna kazi za ndani. Kuna mahitaji makubwa sana hapa ya watoto ambao watoto wanaofanya kazi za ndani. Na kuna mawakala ambao wanafanya hizo kazi, lakini pia wanafanya kwa siri sana. Wanafanya kwa siri na kazi yao wao ni kuagiza watoto kutoka mpakani. Ye ukimuuliza anakwambia huyu mtoto nimemchukua Ngara, lakini ukifuatilia kwa undani utakuta kwamba wale watoto wanatoka mpakani, wengine wanatoka Burundi, wanatoka na Rwanda, lakini ukimuuliza anakwambia mimi nimemtoa Ngara.
Tumekuwa tukipokea watoto wengi katika ofisi yetu ya Ngara wakitokea Kahama, na wengi wao unakuta ni umri wa kuwa shule, lakini waliachwa shule na wakaja kufanya kazi katika umri mdogo, au wamepitia madhila ukatili katika kazi mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya wilayani Kahama. Sasa tukaona kuna haja ya kuja pia Kahama tuongeze wigo wa utendaji kazi kwa kuwepo Kahama katika maeneo yetu matatu ya kazi. Hasa kwanza kabisa kilichotuvuta zaidi ni kutokomeza au kuzuia kabisa ajira kwa watoto ambazo watoto wengi tumeona kama alivyoeleza afisa ustawi wanafanya katika hizo kuuza vitu mbalimbali pembezoni mwa barabara, lakini pia kwenye kazi za nyumbani wakipitia ukatili, na hilo limekuwa eneo letu la msingi. Lakini eneo la pili tumeona pia kuna kesi nyingi za usafirishaji haramu wa binadamu, hasa watoto ambao wanakuja katika ajira hapa wamekuwa wakisafirishwa pia zaidi. Na eneo la tatu tuko hapa pia kuhamasisha, kama ulivyoona kwamba watu wengi hapa Kahama hawafahamu kama kuna sheria zinazohusu wafanyakazi wa nyumbani, hawafahamu kama kuna viwango vya mishahara, na ukizingatia Kahama ni eneo la kimkakati, ni eneo la kibiashara. Hii lina biashara, ni eneo la kibiashara ambapo pia tunasema kwamba sehemu ambapo kuna biashara watu ni wengi, huduma ni nyingi, pia na changamoto huwa zinatokea zinakuwa nyingi. Kwa hiyo Wote Sawa ndio maana tumevutiwa kuja hapa na hapa, na zaidi tunaishukuru serikali kwa kutualika na kutuomba tuwepo mahali hapa.